Mtoto huyo unayemuona ni mtoto ambaye mama yake amemtelekeza. Amemtelekeza kwa huyo mama ambaye anasema mama yake na huyo mtoto waliwahi kuwa wapangaji. Yaani mama wa mtoto aliwahi kupanga sehemu ambayo mama yupo. Alipanga afu baadaye akaondoka. Sasa amerudi hapo juzi kati wakati huyo mama ameenda kwenye shughuli zake na akamwacha huyo mtoto wake na hakurudi tena mama wa mtoto. Hatujui kitu gani kimempata, lakini design alomwacha ni kama vile ambaye amemtelekeza mtoto wake kwa huyo mama. Sasa huyu mama aliomba tumtangaze, na kama ikiwezekana, kama mama wa mtoto ataona hii taarifa, basi aende akamchukue mtoto wake, kwa sababu huyo mama ni mama ambaye ni mfanya biashara na ni mama ambaye ni biashara yake ni mboga mboga. Kwa hiyo huwa anatoka na kwenda huko kwenye kuchuma hizo mboga na nini. Kwa hiyo wakati mwingine namlazimu aende na mtoto kwa sababu anakuwa hana mtu wa kumwachia, ambebe mgongoni. Kwa hiyo inakuwa ni tabu kwa upande wa huyo mama kutokana na biashara zake anazozifanya. Huyo mama yeye watoto wake tayari ni wakubwa, wameshavuka kwenye huo umri. Huyu mtoto bado ni mdogo, ni mtoto ambaye anahitaji uangalizi wa mama, yaani uangalizi wa karibu kabisa wa mama mzazi. Sasa msikilize mama mwenyewe anavyoelezea namna ambavyo mtoto aliachwa hapo nyumbani.
Huyo mtoto mimi nimetoka jioni naenda bondeni kufanya kazi, nimerudi saa 1 nikakuta mtoto hapo. Akaambia wanangu niangazie mtoto nakuja.
Nani huyo?
Anaitwa Tausi, mamake mtoto huyo. Anaitwa Tausi. Sasa ndio akasema sasa atakuja mpaka siku saa 3 mpaka saa 4 sijamuona, mpaka saa 6 mpaka tumelala. Asubuhi yake nimeamka naenda sokoni huku ninapeleka mboga nahangaika mimi. Kurudi hajarudi. Kapika jioni kaenda kwa mjumbe. Mjumbe, sikia hivi na hivi na hivi na hivi, mtoto mwenye mtoto hajaonekana. Hivi nisaidiaje? Akasema sasa cha msingi asubuhi au kesho siku yote siku hizi hizi nenda polisi. Sasa mimi nimetoka nikaa siku ya pili nikaenda tena kwa mjumbe mwingine, si kama mwenyekiti tuseme hivi. Nikaenda akasema haya, kwa hiyo cha msingi naenda sasa mitaa kule uripoti uende mpaka polisi. Nikaenda kote kwa nikaripoti, akasema sasa huyu mtoto nataka ukae naye kwa sababu sasa hivi mpaka ukimkuta mama yake ndio mkamate. Ndio mkamate ufanye nini? Umlete hapa. Ndio ache kuambia kwa sababu gani aache mtoto. Mtoto mdogo kama mtoto hana mwelekeo. Hapa kama acha hana nguo. Kwa mtoto kama ana miaka mwaka na miezi 8 au 9. Mimi nimemfahamu kwa sababu aliwahi kukaa kwangu, yani nimempanga tu, yani mtu tu akaja kutafuta chumba akakaa. Muda miaka 3 imepita, muda hajapata hata mimba hajazaa. Unaona? Akakaa kwangu akatoka kwangu anaenda akakaa kwa ndugu si wapi ni wapi kubusa kiombo si wapi, akamaliza tena ngastukia akaja. Masikia wanangu akasema sasa hivi ndio juzi akaleta mtoto hapa. Alikuwa Jumamosi. Jumamosi ilikuwa tarehe 15, tarehe 14, 15 kitu kama hicho. Jumamosi sio hii ile kule. Wiki ndio ya pili na hii ndio ya pili naenda. Nifika atakuja sawa sana atakuja. Akasema saa nyingine amemwacha mtoto atakuja mpaka jumla. Mimi sijui ndugu yake hapa nilikwambia sijui ndugu yake nimfuatilia huyu mpaka akanipa namba yake kifika haipatikani.
Na wala anapokaa hupajui.
Hapa sijui nasikia buza si buza sasa sijui. Ni binti mnene mnene hivi kiasi tu, alikuwa kipindi kwa mnene kipindi akapungua. Ni binti tu mdogo mdogo sio mkubwa sana. Huyu mtoto kwa kweli akishiba kwa kweli anafanya nini? Anacheza. Asumbui sana. Lakini ndio hivyo mwenyewe hapa sina mwelekeo, sina maisha. Na mwenyewe hapa nilipo mpaka nitafute 200 ninunue unga bila kukaa ni mpaka mwenyewe mtundu kama ni muangalie kama hapa nimekaa unyi nimeweka jiko na kwamba sasa kaenda kushika unyi yangu. No, ni mtundu wa kukaa mpaka nikae naye mwenyewe. Atakuja kumchukua mtoto wake akipatikana akamchukua mtoto wake, lakini mpaka kwa sheria siwezi kumpa yeye mtoto chukua a. Sababu nimeteseka sana mtoto ndio sio leo wala nini. Mwenyewe amenikatisha kazi yangu na hata sifanyi nimekaa tu. Mimi na watoto nahangaika. Mimi hapa ninaangua vimboga vya watu napeleka nipate 2000 na kuna watoto wanafanya. Sasa na siku nyingine nakaa kabisa sifanyi kazi nakaa mtoto. Sasa pia nitamwachia nani mtoto kama huyu? Ukimweka anashika vitu akiumia. Huyu mtoto nashinda kabisa mtoto nitakaa naona mpaka nikaa na wewe mwenyewe karibu. Na mwenyewe na siwezi siku nyingine nikitoka hapa akija kumchukua ni kesi. Nimeambia kule polisi mpaka hakise asimchukue. Sababu saa nyingine nitakaa bila sababu atakuja kumuiba aende naye. Ndio nataka nikae. Mimi kisema nikienda hata bondeni naenda na mtoto huyu. Mimi kukisia kwangu kwa kweli namuona kama miaka 2 kasoro. Mimi nakisia hivyo. Sababu mtoto huyu. Sababu mtoto kwa kumwangalia nikajanja kajanja kama kanajua kuelewa. Na sababu kiweka hata bakuli au kitu hapa kinachukua anaweka kama ndani kama yani kama ana akili kidogo kama ni mkubwa mkubwa hivi.
Hapa kinaitwa Nyantia Kiombo au Kitunda Kiombo.
Kwa namna huyo mama anavyosema, akimwangalia huyo mtoto au kama mtu yote akimwangalia, ni mtoto ambaye labda ana miaka kama miwili kasoro hivi. Kwenye mmoja ameshavuka kwa sababu tayari anatembea kama hivyo, na kama ni mtoto ambaye tayari anaelewa, anaufahamu kidogo. Lakini kwenye umri yani amemkisia hapo kama ulivyomsikia, lakini ni mtoto ambaye bado anahitaji maangalizi, kwa sababu mtoto kama huyu bado anahitaji akijisaidia aweze kusaidiwa. Mnaelewa eh? Jinsi ambavyo mtoto anakuwa eh? Sasa kwa mtoto kama huyu bado kwa umri wake, sasa na mama kama huyo tayari ana shughuli zake kama hivyo, ameshakuja kuachiwa mtoto, yani kiubinadamu hawezi kumwacha huyo mtoto, inabidi amwangalie. Lakini mama yake popote alipo, kama anaona hii taarifa aje tu amchukue mtoto wake, kama hapo pia jirani anavyoelezea.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba huyu msichana aje kuangalia mtoto wake, yani achukue mtoto wake na huyu mama aendelee na kazi zake. Anamkwamisha yani kazi zake. Kwa hiyo mpaka atembee naye kama vile kuchuma mboga, mpaka aende naye, mtoto anatambaa, mara anamshikashika, mara anavutavuta mboga. Kwa hiyo kufanya kazi hafanyi na amani. Na kumwacha nyumbani si ndio hivyo tena, anaogopa. Mtoto mwenyewe mtundu. Na shule ndio hizo zimefunguliwa, atamwachia nani? Lakini sasa akienda shule inakuwaje na hizo mboga anachumaje? Hata kama ukichuma, hata kama tukisema ngoja sisi tumwangalisie ndio tunakaa hapa hapa. Lakini sasa ule usiku wa kuenda tandika anamwachia nani? Si ni kazi ngumu, amempa mtihani kweli kweli. Yaani yeye kikubwa tu aje kuchukua mtoto wake tu basi. Njoo mchukue mtoto wako, kama mama yako yupo kijijini mpelekee mama yako. Usimtese huyu mama, anateseka sana na huyu mtoto, na hapa ni barabarani, mapikipiki yanapita hapa hapa. Kwa hiyo huyu mama hata kama akienda kazini haendi kwa amani, njoo tu umchukue mtoto wako, hamna shida. Sio vizuri. Hata hivyo huyu mama amekuvumilia sana, njoo.
Kwa hiyo ndo hivyo, mtoto ndo huyo yupo hapo kwa huyo mama, lakini ni mama ambaye mwenyewe maisha yake ndio kama hivyo, na mtoto anahitaji maangalizi kama tulivyosema hapo, lakini mama yake ndio hivyo amemwacha. Kwa hiyo mama yake popote pale ulipo, kama upo haujakumbwa na changamoto yoyote, kwa sababu sawa tunaweza tukasema umemtelekeza mwanao, lakini wewe ni binadamu, labda umekwenda huko ulikokwenda, umekumwa, umepata maradhi, umeshindwa kurudi kumchukua mwanao, au labda pengine umepatwa na chochote ambacho kimekuzuia usiende kumchukua mtoto wako, kwa sababu hii ni wiki ya tatu sasa huyo mtoto yuko kwa huyo mama, umenielewa eh? Na umemwacha mtoto hana hata nguo, umemwacha tu kama ulivyomwacha. Inabidi huyo mama, unaona hizo nguo alizomvalisha mtoto, hizo nguo ni kubwa, ni nguo za watoto wa huyo mama. Yaani inabidi huyo mama sasa achukue nguo za watoto wake ndio amvalishe huyo mtoto, na ni mtoto mdogo, maana hana nguo, yani mamake kamleta hivyo hivyo na nguo alovaa tu basi kaondoka nayo. Kwa hiyo mama Mkuria hana namna hapo, inabidi amvalishe nguo za watoto wake, na watoto wake ni wakubwa. Kwa hiyo popote ulipo, mama wa mtoto, kabla serikali haijachukua maamuzi mengine ya kuweza kumchukua huyo mtoto, jitokeze tu mapema, uende ukaelezee chochote unachojua wewe utakachoelezea polisi, kwa sababu huwezi kupewa huyo mtoto mpaka utoe maelezo ya kina kwa nini ulimwacha huyo mtoto. Kwa hiyo uende kule, yani utajua mwenyewe utakavyofanya, lakini fanya ufanyavyo uje umchukue mtoto wako mapema. Kama mama yupo kijijini, mama mzazi, kama unaona maisha yamekushinda huwezi kukaa naye, mpeleke kwa mama. Kama unaona kabisa yani vipi, kwa nini kwanza, kwa nini mtu ushindwe kukaa na mtoto wako jamani, hata kama maisha ni magumu, hata kama hali ni ngumu eh? Lazima ukae na mtoto wako. Utakachokula wewe ndo atakachokula mtoto, utakapolala wewe ndo atakapolala mtoto. Yaani haiwezekani mama useme kwamba unamwacha anakula kilo ngapi wewe? Kwamba utasema anakula uwezi hata kumnunulia andazi moja asubuhi anywe chai. Au wewe hata kama ndio hivyo vipi, hata kunua, yani hata sijui niseme nini mimi. Nashindwa kuelewa kwa sababu mtu anaweza akasema maisha magumu na nini, lakini mimi na imani. Kuna msemo wa Kiswahili unasema tembo hashindwi na mkonga wake. Hakuna ambaye mama anakuwa anashindwa kukaa na mtoto wake. Basi tu wasichana wengine tu wanakuwa wanajitia akili mbaya, kwa sababu hata watu wenye changamoto ya akili, unaweza kukutana na mtu ana changamoto ya akili lakini haachi mtoto wake, na unamwona kabisa kwamba yule hayuko sawa, lakini yuko na mtoto wake mpaka aje anyang'anywe na serikali. Lakini vinginevyo mwenye mtoto wake anaamka naye, analala naye, anakula naye anachokila, anacheza naye anavyocheza. Kwa nini wewe msichana mzima hapo ulipo ushindwe kukaa na mtoto? Tena mtoto wako mwenyewe, mtoto wako mzuri mashallah, mtoto ana afya, na mama Mkuria anakuambia mtoto hasumbui, ni utundu tu wa kawaida wa kitoto, lakini anakuambia akila akishiba aka hana tabu. Sasa utashindwa kweli kumnunulia mwanao andazi moja anywe chai asubuhi, mchana ukasonga viugali vyako na kidagaa ukala na mwanao, usiku ukafanya hivi, yani kweli hata kama maisha ndo magumu, labda unataka ukafanyeje, Ukatafuta kupambana, lakini kama mama yupo unaweza ukamwachia mtoto wako mama, mama mwanangu huyu, wewe unaenda unapambana, unachopata unampa mama, huku unalea mwanao, anakuwa na maisha ndio yako hivyo, kwa sababu huyo anakuwa binadamu, huyo hatobaki hapo hapo, huyo anaendelea kukua, atakuwa mkubwa, atakuwa na maisha yake. Haraka tu mama umefanya, uvumilivu tu umekushinda, umeamua kwenda kumtelekeza mtoto. Kwa hiyo kama upo haujapatwa na changamoto yoyote, mama mtoto unaitwa Tausi na umesema mtoto wako anaitwa Idi au Yusufu, uende ukamchukue mtoto wako. Au kama kuna yoyote ambaye anamjua, mpeni taarifa akafuate mtoto wake. Usiache kutembelea YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.